Lakini jambo la kwanza ni kwamba tuwapongeza TANAPA kwamba wameleta fedha ije kufanya kazi ya maendeleo.
Sawa mheshimiwa.
Kimsingi ni jambo la kisheria, ni hitaji la kisheria kwamba na wenyewe kama ambavyo mgodi wa Barrick unatoa fedha kupitia hiyo CSR, na wenyewe pia TANAPA kupitia fedha Serengeti wana kitu kinaitwa CSR. Kuna wenyewe hiyo pia ni CSR. Kwa hiyo shule imebahatika kupata CSR kutoka TANAPA milioni 71, lakini pia na CSR milioni 10,500,000 ambayo inamaliza darasa. Lakini pia fedha hizo za CSR ya Barrick tumepeleka kwenye kazi zote 26 katika jimbo la Tarime vijijini. Kwa hiyo napita kuona kwamba tumekubaliana na mkuu wa mkoa ameshaelekeza, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mimi mbunge na madiwani na mheshimiwa Tibuche kwamba fedha ambazo tumepeleka kwenye kata zifanye kazi ya maendeleo.
Sawa mheshimiwa.
Lengo ni kupunguza changamoto za wanafunzi katika maeneo.
Sawa.
Kwa hiyo tukipeleka fedha kwenye kata, WDC ile kamati ya maendeleo ya kata ndio inayosema sasa kwamba ni kitu gani hasa ambacho ni hitaji kubwa. Nimepokea maombi mawili.
Sawa mheshimiwa.
Moja, tutaleta fedha kumaliza darasa. Kwanza tuwapongeze wananchi kwa kushiriki ujenzi.
Sawa.
Sio mwenyekiti wafikishia salamu kwamba mbunge amekuja amesema sio na wasiwasi, darasa hilo muda sio mrefu ujao litapauliwa, yatafanana yote hapa tu.
Sawa. Asante.
Inawezekana huyo fundi akapewa kazi hiyo ya moja kwa moja.
Sawa mheshimiwa.
Tutamaliza hii milioni 10,500,000, nitakuja hapa tumalize. Jambo la pili ni fedha ambayo umesema changamoto ya vifungu. Hili leo tulikuwa na mkurugenzi kamati ya fedha, tulifanyia kazi, lipo ndani ya uwezo.
Sawa.
Fedha imekuja haiwezi kurudi, naomba wananchi wao na amani.
Sawa.
Fedha hiyo haitarudi, itafanya kazi ambayo imekusudiwa kujenga madarasa matatu na ofisi. Jambo la tatu ni walimu.
Sawa.
Hili nalo tumeshapeleka ombi kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametoa kibali cha kuajiri walimu msingi na sekondari, na tumepeleka maombi kwa waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo tutakapata fursa hiyo tutaleta walimu hapa. Waambie wazazi wasomeshe watoto. Eneo letu hili tuna changamoto na hifadhi ya Serengeti. Juzi kulikuwa na malalamiko hapa, ng'ombe zimepigwa risasi, mnafahamu, tulifuatilia. Tumemwambia mwalimu, waziri mwenye dhamana alifanyia kazi, lipo kwenye mikono ya serikali. Lakini jambo kubwa ni kwamba mimi nimeomba kama mbunge wa eneo hili kwamba ili waendelee kuleta miradi hii kwetu ni lazima kuwa na mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kuishi kwa amani. Nimeomba serikali wapitie mipaka upya ya eneo hili. Hii kata ya Nyanungu ina malalamiko makubwa sana ya wananchi. Wakati wote ikifika wakati wa kampeni, mimi nakumbuka tulienda kule bondeni kwa mkutano wa mwisho wa kampeni. Ajenda kubwa kwa mkutano wa kampeni ilikuwa ni kumaliza migogoro ya mipaka. Sasa unajua watu wa hifadhi tungetaka waje kijijini tutembee tukae nao tu tualikane shughuli mbalimbali. Lakini kwa maana ambavyo kuna mahusiano mabaya inakuwa ni changamoto. Juzi ng'ombe alipigwa risasi hapa. Kuna watu wamebaki hawana mali. Na wenyewe pia wanalalamika kwamba wananchi wanapochunga katika maeneo yao. Kwa hiyo tumeomba seriously kwamba serikali ilete wataalamu wake, wananchi wale ambao ni wazawa wanaofahamu vigingi, tuvipitie, tukubaliane. Ili angalau sasa hatua na amani katika eneo hili, wafanye kazi yao na sisi tufanye kazi yetu. Lakini pia tungetaka watu watengeneze maisha yao. Kama watu yani huwezi kujua kwamba kesho ng'ombe yako itakamatwa, kesho labda mtu ataumizwa au hifadhi na huyo atapigwa, inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo nimepeleka serikalini, watalifanyia kazi.
Sawa.
Wananchi wavuta subira, tumezungumza nao, na juzi nimesema tena na mwenyekiti wa mkoa ndugu Patrick Chandi katika mkutano mkuu ambao ulifanyika Dodoma mbele ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia, katika mambo aliyozungumza ya mkoa wa Mara, kero kubwa mojawapo ilikuwa ni kuangalia mipaka ya hifadhi ya Serengeti, kwa maana jimbo la Tarime vijijini hapa tulipo Nyanungu, Uronga na Kwihancha, lakini pia waangalie Serengeti yenyewe kule mpaka Machochwe, lakini pia waangalie sehemu ya Bunda. Tungetaka wanyama waendelee kuwepo, lakini sisi wanadamu tunataka pia tuishi na tufanye ustawi na tufanye maendeleo. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata nikija hapa ilikuwa nilete ujumbe huo. Itapendeza kama mwakani tukifanya mkutano tuwe na majibu. Tulifanya mkutano pale chini ya mti, watu wakalalamika sana, watu wakalia sana, na kwa kweli hapa amani ni ndogo sana. Kwa hiyo utalifanyia kazi, na Mheshimiwa Rais ameshapokea na ameshaagiza kwamba wataalamu waanze kulifanyia kazi ili tuondoe hilo. La mwisho ni kuwashukuru sana wananchi kwamba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Nataka nikwambie mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kamati na mwalimu, mnakutana na walimu wakuu. Hakuna kata ambayo haina mkono Mama Samia katika jimbo hili. Yaani sasa tunazungumza jimbo hili karibu kila kona kuna miradi ya maendeleo. Alianza kuleta fedha katika sekondari ikiwepo Nyanungu, na mwakani ile shule ya Nyanungu sekondari itakuwa na high school. Wataanza vijana wa kidato cha 5 na cha 6 pale mwakani. Tumeshapata fedha, tumepeleka fedha milioni 50, tumepeleka na madarasa, tumejenga mabweni mawili. Kwa hiyo ina maana high school wataanza mwakani katika eneo lile. Lakini tunapozungumza pia miradi kama hii inafanyika pale Nyamombara na maeneo mengine. Kwa hiyo shule zetu zote katika jimbo hili Kuna miradi inaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo anatuletea ili tupunguze michango kwa wananchi. Hii fedha isingekuja hapa, watu wamesha kwenye ile sio? Tukipata fedha ukapaua, na kama nilivyoahidi ndio watu wanataka. Watu wanashika mkono, alafu Mheshimiwa Rais anashika mkono, tunaenda wote kwa pamoja. Waombe wananchi. Mwenyekiti wa kijiji hapa kuna watu wa Chadema hapa. Kuna watu wanatumika tumika hapa Mangucha na kina John Heche wanawapampu watu kwamba sishiriki maendeleo. Unaweza kuona mwenyekiti, kama msingejenga hili boma, fedha isingekuja. Mama Samia hawezi kuleta fedha mahali ambapo watu hawajitumi. Yaani yule anayehitaji ndio ananyoshewa mkono. Wakisema ukishikwa ushikamane, si ndio? Kwa sababu umeweka boma, wahimize, tutakuwa tunapaua. Na hapa tukimaliza madarasa watoto wasoma sehemu nzuri, watapata elimu hapa, itatusaidia sisi pia ya kwenda kujiajiri. Kwa hiyo wananchi, kitendo cha kushiriki maendeleo, mwambie mbunge anaunga mkono, tuko pamoja na nyie. Maneno ya uchokozi yale msisikilize. Sisi ndio tunakaa hapa. Sisi ndio watoto tunasoma hapa. Ukiambiwa usijenge darasa, mtoto akae chini. Huyu anayekuambia usishiki maendeleo hakai Nyanungu.
Kweli mwisho.
Hakai hapa. Ameongea maneno yake ya kupotosha, ameshaondoka na kula upepo. Wanasema akili za kuambia changanya na za kwako. Sio? Tunatekeleza ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi, tulichokaza kwamba sisi tutafanya kazi. Kama kuna mtu anataka kufanya siasa 2024 aje apambane mwenyekiti wa kijiji. Wewe utaonyesha darasa, yeye ataonyesha nini? Si ni maneno. Watu hawali maneno. Tiboche ndio diwani wakati mimi ndio mbunge. Sisi tunachapa kazi. Mheshimiwa Rais anaendelea kutunga mkono, chama na serikali wameshikamana, tunafanya kazi. Uchaguzi ukifika 2025 sisi tunaenda na Mama Samia, sio? Wao kama na habari zao zingine wasifanye. Kwa hiyo wenyewe mkisikia maneno kupotosha, waambie watu washiriki maendeleo.